Mimi naitwa Kenneth Shemdoe, ni mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Lindi. Leo hii tumekuja kwenye mnada wa nne wa chama kikuu cha ushirika Runali, ambapo Runali ndio chama ambacho kina mauzo makubwa ya zao la mbaazi. Runali walikuwa wamepanga kuuza tani 36,000. Mpaka mnada huu wa leo ambao ni mnada wa nne wameshauza tani 24,000. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba kabla minada hii haijaisha, kwa sababu kuna minada kama mitatu mbeleni, watakuwa wametimiza lengo na ziada. Lakini pia tunashukuru kwamba wakulima wameendelea kuwa watulivu, wameendelea kukubali minada yao na wakulima hawana changamoto yoyote mpaka sasa. Wangu, kwa kuwa serikali inalisimamia jambo hili, wakulima waendelee kulima kwa wingi zao la ufuta, zao la mbaazi na zao la korosho na choroko na zao lingine lolote ambalo wanaona linafaa kuingia katika mfumo wa stakabadhi za mazao ghalani, kwa sababu wenyewe wamejionea kwamba akiuza zao lake kwanza anaona mnada unavyokwenda. Kwa hiyo anajua kama bei ilikuwa shilingi 2,000, 1,000, anajua kabisa kwa kuwa alipeleka zao lake ikapimwa na mizani ya kidigitali, kama anajua amepeleka kilo 50, anajua anapata shilingi ngapi. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba wakulima waendelee kulima kwa wingi, waendelee kuamini jinsi ambavyo serikali imeendelea kusimamia hili jambo na jinsi ambavyo ilivyoweka mipango mizuri ya kuhakikisha kwamba mkulima akilima zao lake anapata malipo yake kwa wakati na soko lipo la uhakika.
Mr. Omar Rashid maarufu Lijegele, ni mkulima wa mbaazi, nipo kwenye kijiji cha Mpiruka. Hadi yote kwanza niwashukuru viongozi wote wa chama kikuu cha ushirika jinsi wanavyoweza kutupambania sisi wakulima. Umeendeshwa kwa uwazi kabisa, haukuwa na ubabaishaji wa aina yoyote. Lakini kipekee kabisa niseme kwamba kwenye upande wa bei kwa mwaka huu sisi kama wakulima maana tunakubaliana nazo, kwa sababu tayari inaonekana kama soko lenyewe la mbaazi bado kama halijakaa vizuri. Lakini kutoka kwenye shilingi 680 ya bei iliyopita kwenye mnada wa tatu ukilinganisha na leo shilingi 790, maana ni bei mzuri. Na mimi kama mkulima nimeridhika na kilichotokea.
Naitwa Hemedi Jania Hemedi Chitanda. Kwamba minada yote kama pamoja na mada uliyopigwa leo hapa kwenye chama hiki kwamba tumeupokea na tunaomba tu kazi ziendelee vizuri kwa nguvu zote kwa wakulima, lakini unada tumeupokea kwa bei ya shilingi 790.